Batu watatoka kwa Europe banaenda kwa Amerika je kutafuta Mungu.
Folk skal gå fra Europa og til Amerika for å lete etter Gud.
Sikia vile wanasema, watatoka bahari hata bahari,
Hør hva det står De skal flakke fra hav til hav.
toka pande za kaskazini hata pande za mashariki,
Fra nord til øst, til vest.
watapiga mbio wakienda huko na huko
De skal flakke omkring
kulitafuta neno la Bwana wasilione.
og søke etter Herrens ord, men de skal ikke finne det.
Siku hiyo hapa na kule, kusema kule, kusema kule, kutakuwa kutakia njaa,
Det skal komme en hungersnød.
na ile njaa haina njaa ya kula chakula,
Og denne hungersnøden, det er ikke hunger for brød.
utakuwa na kula unakula, unaenda na kuswete, unashiba, lakini roho yako ingali inatafuta Mungu.
Du har mat du spiser. Du går til Sverige, og du blir mett. Men ditt sjel, det leter etter Gud.
That's it.
Roho yako
Exactly.
Din hjerte begynner å huske denne gamle Gud.
inaanza kukumbuka kusema ule Mungu wa zamani, ule Mungu ule tulihubiriwa zamani,
Sing tena.
Den Gud vi forkynte om
Mm.
vile tulitumikia Mungu zamani, bwana vitu vinabadilika.
før. Sånn vi tjente Gud før, det er, se tinga forandret.
Mm.
Ule Mungu wa zamani yuko wapi?
Denne gamle Gud, hvor er han?
Ule wa mtumishi wa Mungu.
Det var en Guds tjener.
Ndugu, utanisamehe ni jina yako, lakini ni ule mtumishi wa Mungu Gideon.
Tilgi meg, men det var denne Gud tjener Gideon.
Gideon. Gideoni yeye Mungu aliyomtokea.
Gideon. Gud kommer til ham.
Sasa ubarikiwe.
Han sier, velsignet være du,
Shujaa wa Mungu.
kjemper. Gud kjemper.
Gideon anashtuka kwanza, shujaa.
Gideon blir overrasket. Kjemper.
Mie Gideon, tena Biblia inasema alikuwa anajificha.
Og Bibelen sier han gjemte seg.
Yeye anajificha chini ya udongo juu ya busaa ya ngano.
Han gjemte seg under jorda.
Hmm.
Sababu Wafilisti walikuwa na tabia ya pia wanaiba ngano yote mjini.
Fordi filistene hadde vane å komme og stjele hvete.
Alikuwa na tabia ya kujificha.
Han gjemte seg.
Wakati uko dhaifu sana ndio Mungu anaonyesha nguvu yako.
Når du er svak, det er da Gud er
Exactly.
Mungu dhaifu wako ndio nguvu ya Mungu.
sterk. Din svakhet er
Amen.
Anasema Gideon,
Oh, let your will be done.
Han sa Gideon, Gud kjemper.
shujaa, shujaa. Gideon anasema sana. Mie shujaa.
Gideon ble overrasket. Jeg er kjemper.
Bwana, ni mimi unasema?
Herre, er det jeg du snakker om?
Anasema ndio, ni wewe Gideon.
Ja. Det er du, Gideon.
Niko pamoja na wewe.
Jeg er med deg.
Haleluya.
Amen.
Gideon akasema, ah, hii salamu ni ya namna gani?
Gideon sa, denne hilsen, hva slags hilsen?
Mm-hmm.
Mimi nakuwa shujaa. Eko pamoja na mimi na tuko nateseka.
Jeg er kjemper, og han er med meg, og vi er i
Mm.
Anasema hapana.
nød.
Kama wewe Mungu uko pamoja na sisi, ile matendo tulifasiriwa na baba yetu iko wapi?
Han sa, nei, Gud, hvis du er med oss, de gjerningene vi hørte fra våre fedre, hvor er den?
Maajabu yako kati yetu iko wapi?
Din stormakt iblant oss, hvor er den?
Jesus. Mm.
Baba yetu alikwambia, ulibatosha
Våre forfedre
Yesterday.
kutoka Misri,
trodde deg, du tok dem fra
Mm-hmm.
ukapasua bahari,
Egypt, og du åpnet havet,
Mm-hmm.
bakavuka mdongo,
og de gikk gjennom
Exactly.
bakaenda mpaka ng'ambo ya pili,
havet, og de gikk
Mm-hmm.
bakafika mjangwa.
andre side, og de kom til
Mm.
Ukamwambia Musa,
ørkenen. Og du sa til Moses,
Passover.
beba fimbo,
Mm.
ta et stav,
piga fimbo kujiwe,
That's it.
og kall det på
kijiwe kigumu
Mm.
en stein, og steinen tok ut vann.
kikatoa maji. Uko wapi?
Hvor er du?
Balikosa chakula, ukanyonyesha chakula kutoka kwa mbingu na wakakula wote.
Fedrene manglet mat, men du lot dem fra himmelen, og de spiste alle sammen.
Uko wapi?
Men hvor er du?
Wakati palikuwa mvita, ulisema hawatenda kupigana.
Når de var i krig, du sa til dem at de ikke skal gå og kjempe.
Haina mambo ya kupigana, sababu wewe uko pamoja nao.
Det er ikke å kjempe, fordi du skal være med
Mm.
Uko wapi?
dem. Men hvor er du?
Haikuwa nguvu yako kupigana vita.
Det var ikke i deres styrke de kjempet.
But Mungu anakuambia sasa, muinue tu mikono ya Musa.
Gud sa bare løft hendene til Moses.
Na wakati wote unainua mikono ya Musa,
Så lenge hendene til
You will be
basi
Moses var oppe.
silent.
kama ni wadogo kule watashinda.
Mm.
Og
Amen.
Sasa wewe Mungu uko wapi?
filistene seire. Men Gud, hvor er du?
Jesus.
Maneno tu Yeriko ilianguka.
Mm.
I det ordet lot Jeriko, men hvor er du?
Uko wapi? Huyu Yeriko wa kiburi, si umwangushe.
Denne Jeriko av
Must fall in Jesus' name.
Huyu Yeriko wa mateso, si
Denne Jeriko
Must fall.
umtupe.
Amen.
gå bort.
Mm.
Mungu akamwambia toka pamoja na wewe.
Gud sa til ham, jeg skal være med deg.
Jesus.
Sasa Mungu, Mungu, unaona wakati mwingine
Han sa, Gud, Gud. Du vet noen ganger
unapaswa kuwa na nani na passion relation.
du må ha personlig relasjon med Gud.
That's it. Mm.
Umjue Mungu anamwabudu
Du må kjenne denne Gud
Amen. Amen.
wakati wote, angali ni Mungu wa watu.
på. Hver gang han er
Mungu
It's not.
for
wetu, Mungu
Mm-mm.
andre,
wetu hawezi kukusaidia.
han kan ikke
No.
Ule Mungu wetu anapaswa kuwa Mungu wako.
hjelpe deg.
Amen.
Din Gud.
Amen. Personal.
Amen.
Unaombaga Mungu wa Musa, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Du ber Moses Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud, Jakobs Gud.
Siku moja ule Mungu wa Yakobo akuwe ni Mungu wako wewe.
En dag denne Gud, Jakobs Gud Bare
So shall it be in Jesus' name.
Sababu ulifanya naye mapatano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gideon akasema, sasa angalia, kama ni wewe,
Gideon sa, hør, hvis det er deg virkelig, jeg legger et skinn her.
mimi nataka muziki hapa. Sasa wenye mvua inyeshe kokote,
But not this one.
Regnet skal regne ut, men ikke berøre skinnet.
Mungu sio kuonyesha ukubwa wake.
Gud for å vise
Muombe tu.
Amen.
Kama ni kuonyesha ukubwa wake, atakuonyesha.
bare be.
Amen.
Sio kuonyesha kweli.
For å vise at han er Gud.
Amen.
Mvua inaanguka.
Amen. Gud, og regnet faller, men overalt det blir bløtt.
Kwingine kote kuna rumani.
Men skinnet er tørt.
Jesus.
Anasema, inaweza kuwa yeye.
Det kan stemme det er han.
Anasema, huyu anaweza kuwa yeye.
Dette kan være ham.
Unapaswa kufanya mapatano naye.
Amina.
Med ham.
Huyu Mungu habadilikaki.
Vår Gud forandrer seg ikke.
Angalia yule jana, leo
Han